Cha ajabu hajanizuru.
Hajakuzuru kwa sababu nimemdhibiti. Nisingemdhibiti Melina angekuua kwa leo.
Wewe na Melina mpoje naye? Mpo vipi? Kwa sababu yale uliniambia kwamba atanifanyia hajanifanyia, na amenipa zawadi pia.
Zawadi?
Ndiyo,
Zawadi gani?
aliniambia nisimwambie mtu yoyote.
Mpaka sasa hivi mnaungana vizawadi zawadi. Hebu nionyeshe hiyo zawadi.
Kwa sababu hajanizuru, nilimwahidi sitamwambia mtu yoyote. Sasa nikikwambia nitakuwa navunja ahadi niliyomwahidi. Niambie tu upoje na Melina?
Ni sawa, mi mweusi, Melina ni mweupe. Kwa hiyo baba, chagua roho unapotaka, usiforce ambapo upendi.
Dola, nikuombe kitu kimoja. Kwa sasa hivi jaribu kukaa mbali na mimi kwa sababu hasira bado haijaisha.
Hivi Kapipi, unapokuwa unanihisi hivyo, ningekuwa sikupendi ningekufuata huku mapolini. Ila kwa vile nakupenda ndio maana nikaja huku.
Epuka kuniigizia maisha, kwa maana tayari nishaanza kushtuka. Wewe ni mtu wa tofauti gani au ni mtu wa design gani? Kwa lugha nyingine, ninakuogopa mpaka sasa hivi. Sitaki kuzikwa na kilo moja.
Usisikitike, ameniwezesha yeye niwe na mvuto. Usimanyike, ukiniona niko naye hatutaki joto. Kama kakuacha wewe kwangu kashazima, ya nini maneno kunipa kazi ya? Usisikitike, ameniwezesha yeye niwe na mvuto. Usiwawanyike, ukiniona niko naye hatutaki joto. Usisikitike, ameniwezesha yeye niwe na mvuto. Usimanyike.
Hapa pa kuimbia taarabu.
Konki, jaribu kuwa na heshima. Ongea gani hiyo unaongea na dadako? Starehe zangu ndo zikuchanganye kichwa. Hebu niambie shida yako nini? Mbona umekuja mkali?
Dada, cheni yangu iko wapi?
Cheni unaniuliza mimi au nikuulize wewe? Kuwa na adabu basi. Kwani jana vovo umeweka wapi?
Nilipoivulia sijaiona.
Kumbuka mimi toka jana sijaingia chumbani kwako eh. Hebu kaangalia vizuri chumbani kwako kwanza.
Sawa, naenda kutafuta, ila wewe sio mwimba taarabu.
Kwa nini?
Waimba taarabu wakikusikia watakufunga. Ujui, nimekaa na kusikiliza. Kama kakuacha wewe kangu kashazima, ya nini maneno kunipa kazi ya au jui?
Bana nenda huko.
Hii ni nini? Sio ni pole, nijibu swali langu. Hiki ni nini?
Wewe unaona nini? Si una macho? Itazama. Ni nini? Hilo ni tunda, yaani pears, ambalo nimepewa na Melina. Je, Umelipenda? Unalitaka?
Sina shida na tunda lako.
Kama una shida na tunda langu au zawadi yangu, naomba.
Ninachotakiwa kujua ni lini nimeanza kupeana zawadi na Melina. Kweli Kapipi unaweza kupokea zawadi kwa mtu anayetaka kukuua?
Siku zote watu mwe mnaheshimu zawadi. Mimi nimezawadiwa na Melina. Wewe umepata wapi mamlaka kwenda kunipekua kwenye nguo zangu?
Ina maana siku hizi kukagua nguo zako siruhusiwi, ni kosa.
Unaruhusiwa kupekua, lakini sio kupekua zawadi yangu. Nishakwambia nimepewa zawadi na Melina. Wewe unakuja nayo unanionyesha kama hivi. Nimeacha nimehifadhi. Wewe unachukua unapita nayo. Ina maana unaitaka?
Toka tunaanza kuishi mimi na wewe, haujai kula matunda ya hivi. Leo hii nakula matunda kwa mtu anayetaka kukuua. Kweli?
Angekuwa anataka kuniua, angeniua pale pale alipokuwa ananipatia zawadi. Lakini kwa sababu hataki kuniua, ndio maana amenipatia zawadi na nimekuja nyumbani nikahifadhi zawadi. Kwa hiyo naomba zawadi yangu.
Unajua anachotaka Melina kwako wewe ni nini?
Hiyo ni zawadi ya kwangu mimi, gift ya kwangu mimi, sio ya kwako. Kwa hiyo unavyoichukua kama hivyo, unavyoimiliki na unavyoendesha ni tofauti, ni kinyume na sheria cha zawadi. Ah, naomba.
Mimi sikupi.
Okay. Kwa sababu umeipenda na umeitaka, chukua. Kula utakavyo. Dora.
Kwa nini Dola anamchukia Melina kiasi hiki? Kuna nini? Hapana, laiti Melina angekuwa anataka kuniua, alivyokuta nimelala angenimaliza kabisa, angeniteketeza, lakini hajaniua, kaamua kunizawadia gifti. Kwa nini Dola hataki nizawadiwe zawadi na Melina? Kuna nini? Je, Dola, utakuwa unamjua Melina kama anavyohisi? Na je, ni ugomvi gani ambao mlionao wewe na Melina ambao mimi siujui? Je, ina maana Melina anaishi huku Utete? Na kama anaishi huku Utete, nyumbani kwake ni wapi?
Konki, usihangaike. Kwa sasa cheni haiwezi kuonekana kwa macho.
Una maana gani?
Cheni yako nimeificha.
Mama, unawezaje kunichukulia zawadi uliyonizawadia?
Nimeamua kutafuta njia nyingine kwa sababu waliokuwa wanaitaka cheni yako ni wengi.
Je, Dola si atanizuru mama?
Cheni bado inafanya kazi kwako, ila wewe hauioni. Na mahali ilipo nimeamua kuificha shingoni kwako.
Usije ukaniponza nikamvamia Dola nikajua na cheni kumbe sina.
Usihangaike na usiitafute. Cheni ipo shingoni kwako.
Ila mama wasiwasi akili.
Hakuna siku ambayo nimekupa kazi ukaifanya vizuri.
Unamaanisha nini?
Ni kitu gani kilichokusababisha utoke bila kuhakikisha kama Kapi kala ni matunda?
Ninachokiamini ameyatumia kwa sababu nilimpa na nikamwambia hiyo siri yake, asimwambie mtu yoyote.
Kumkabidhi sio shida. Shida ni kuhakikisha amekula au hajala. Sheria ya dawa anatakiwa ale yote mawili. Asa ona, Dola kashaona moja. Unafikiri dawa inafanya tena kazi?
Nisamee, ni uzembe wa kwangu mimi. Ila matunda nilimpatia. Niliogopa kukaa pale kwa sababu alikuwa ananiogopa.
Ana haki ya kukuona wewe ni muuaji, kwa maana pale alipo hana kumbukumbu yoyote, na hii dawa ilikuwa ni ya kurudisha kumbukumbu.
Futa machozi mpenzi, yanonisibu siwezi simulia. Futa machozi, futa machozi,
Ni kitu gani unachokifanya?
Mimi au wewe nikuulize?
Kupigana sio suluhisho.
Nimeacha watu wangapi? Nimeacha vitu vingapi kwa ajili yako?
yanonisibu siwezi simulia.
Prince,
Futa machozi,
naomba nafasi ya kukaa.
Sijaja hapa kukaa. Nilichojia hapa nataka jibu hili. Kwa nini umeahirisha ndoa?
One, cha kwanza naomba unisamehe. Cha pili, hizo taarifa ni za kweli na sio uongo. Tusitishe ndoa.
Yaani mimi nilijua labda hizi taarifa nilizozipata ni za uongo. Basi jaribu hata yani jaribu hata kuniongopea basi niamini kile ambacho yani, siamini.
Nasafiri mara moja, naenda kuongeza elimu.
Elimu?
futa machozi, futa machozi, acha kulia. Futa machozi mpenzi, yanonisibu siwezi simulia.